Habari, naitwa Carlos, mteknolojia maabara Nsambo Healthcare. Siku ya leo tutazungumzia kuhusu ugonjwa wa UTI. UTI kitaalam ni Urinary Tract Infection. Haya ni mashambulizi katika mfumo wa haja ndogo. Mara nyingi huwa madaktari wanafanya uchunguzi wa UTI kwa kipimo ambacho kinaitwa urinalysis. Urinalysis sisi kama wataalamu wa maabara huwa tunaipima kwa kuangalia hatua mbili. Ya kwanza tunaiita chemistry, ambapo humu daktari anatarajia kuona nitrate na au leukocytes ama vyote, yani nitrate na leukocyte. Pia upande mwingine wa urinalysis tunaangalia urine sedimentation, ambapo hapa kwenye urine sedimentation sasa tunatazama kwa macho kupitia microscope, ambapo tutaona hizo leukocytes sasa na kuzihesabu, ambapo pia kwenye hii urine sedimentation tunaweza tukaona bakteria wengine wengi kama Trichomonas vaginalis ama tukaona hata Schistosoma na wengine wengi. Kwa sasa kwa kupima tu urinalysis, daktari anaweza akapata uhakika kwamba una UTI kwa kuona vitu ambavyo nimevitaja hivyo, na akakuandikia dozi ambapo utaenda kutumia na ukapona kabisa. Lakini sasa ikitokea kwamba haujapona hii UTI, sasa tunaiita sasa hii UTI imekuwa sugu, ambapo madaktari wengi ukienda kumwona atakuuliza kitu cha muhimu kwamba umetumia dawa gani ambayo umetumia ikashindwa na dawa gani nyingine ambayo umetumia ukashindwa, ili sasa akufanyia diagnosis ya pili ambapo tutafanya culture and sensitivity test. Ukifika maabara sasa watakupa kibebea sampuli chako, ambapo huwa mara nyingi huwa tunashauri urine container ya kubebea sampuli iwe ya plastiki na iwe ambayo ni transparent. Uzuri wa ikiwa transparent ni kwamba hata wewe kabla hata hujapeleka maabara utaona tu rangi ya mkojo uko vipi. Wewe mwenyewe tu unaweza ukaona kwamba mkojo wangu umechafuka, au utaona rangi kupitia hiyo plastiki ambayo hiyo container ya plastiki ambayo ni transparent. Alafu pia kiwango ambacho utatakiwa kukusanya kiwe mils 10, 15, yani usijaze sana kile kikopo. Unaweza ukaweka robo ama ukaweka nusu tu kwenye hiko kikopo cha kukusanyia sampuli yako ya mkojo. Pia uhakikishe eneo ambalo unaenda kukusanyia sampuli yako liwe ni safi, na usisahau kunawa kwa sabuni ukishamaliza kukusanya mkojo wako. Kumbuka kwamba mkojo ambao tunakusanya hapa ni ule mkojo ambao kitaalam tunaita midstream, mkojo ambayo utaruhusu ule wa kwanza kupita, yani tunasemaga ule wa kwanza huwa unasafisha ile njia. Kwa hiyo ule wa katikati utaukusanya vizuri, utafunga vizuri, kama umemwagikia pembeni utaosha vizuri na sabuni, kisha utapeleka maabara kwa ajili ya kipimo cha culture and sensitivity test. Kabla sijamaliza, nilikuwa napenda nikushirikishe kitu cha muhimu sana, nikusisitizie kwamba yani ujue UTI inasababishwa na bakteria wanaitwa E. coli. Hawa ni kitaalam tunaita normal flora, ambao huwa wapo katika utumbo, yani katika mfumo wa chakula. Sasa pale ambapo unatumia antibiotics kwa kuto kuzingatia maelekezo kutoka kwa daktari, hawa E. coli watatengeneza usugu wa hiyo dawa. Kwa hiyo ikitokea kwamba umepata UTI, itakuwa ni vigumu kukutibu kwa dawa, kwa sababu ulikuwa unazi misuse, unazitumia vibaya hizi dawa. Kwa hiyo ni kushauri tu antibiotics uzitumie wakati tu umeshauriwa na daktari. Daktari akikuruhusu, akikwambia katumie, basi ukazitumie, usiinywe tu kiholela we mwenyewe. Kwa ushauri zaidi, unaweza ukatupigia simu kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Tupigie wakati wowote, tutakushauri. Pia unaweza ukafika kliniki kwetu. Sisi tuko mkabala na hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, mtaa wa Minazini.
Karibu sana.